Madam Fatma Frederick Kikkides, Mratibu Taifa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Tanzania yetu, amani kwanza. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa amewakilishwa na ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Jumanne Sajini, ndugu Mheshimiwa Sheikh Daktari Alhad Musa Salum, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ndugu Mheshimiwa Mchungaji Elias Epafra Silayo, Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ndugu Mheshimiwa Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maasa, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ndugu Sheikh Abdulrazak Amir Juma, Naibu Katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Twalib Ahmed Abdalla, Naibu Mkurugenzi wa Idara ya Dini, ndugu Mheshimiwa Alhaji Masaud Msangi Duvini, mjumbe wa Bodi ya Wadhamini ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ndugu Mheshimiwa Philemon Munaban, mjumbe wa Bodi ya Wadhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ndugu Mheshimiwa Shabiri Mohamed Tak Asham, mjumbe wa Bodi ya Wadhamini na mshauri wa biashara na uwekezaji wa JMAT na mume wangu kipenzi. Ndugu Mheshimiwa Mchungaji George Fupe, Kamati Kuu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ndugu waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Ndugu waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Ndugu waheshimiwa viongozi wa dini, maaskofu, mashehe, mapadri na wachungaji. Ndugu waheshimiwa wageni waalikwa. Ndugu waheshimiwa wanajumuiya wenzangu. Mabibi na mabwana mlioko katika ukumbi huu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba niwatambulishe viongozi wanaofuata wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ngazi ya taifa. Ndugu Mheshimiwa Asha Kasim Nassor, mweka hazina wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ndugu Mheshimiwa Bibie Msumi, mwanasheria wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Ndugu Mheshimiwa Profesa Emmanuel Shija, Katibu wa Kamati ya Maadili na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ndugu Mheshimiwa Chifu Antonia Tonisiza Sangalali, Mwenyekiti wa Machifu Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ndugu waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu ya JMAT. Ndugu waheshimiwa wajumbe ya Bodi ya Wadhamini wa JMAT. Ndugu waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Maadili ya JMAT. Ndugu waheshimiwa wakurugenzi na manaibu wakurugenzi wa idara zote za JMAT zilizopo. Ndugu waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya JMAT Taifa.
Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa niwatambulishe viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kutoka mikoa yote Tanzania. Ndugu waheshimiwa viongozi wote wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake. Ndugu waheshimiwa viongozi wote wa JMAT mikoa yote ya Tanzania. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa niwatambulishe viongozi wa kiroho walioko kutoka dini na madhehebu mbalimbali. Ndugu waheshimiwa wakilishi wa Bahai mliopo. Ndugu waheshimiwa wawakilishi wa Hindu mliopo. Ndugu waheshimiwa wawakilishi wa Budha mliopo. Ndugu waheshimiwa wawakilishi wa Shia mliopo. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa niwatambulishe viongozi wa kiroho waalikwa kutoka jumuiya ya wanawake za dini na madhehebu mbalimbali. Wakilishi wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUAKITA. Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa niwatambulishe viongozi, wajumbe, wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali za kiraia. Wawakilishi wa shirika, wawakilishi kutoka SUMAIJATA, wawakilishi kutoka shirika la Kishindo cha Mama Foundation, wawakilishi kutoka shirika la Cassandra Group. Tanzania ni yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutekeleza maudhui ya ratiba yetu katika hafla hii ya uzinduzi wa idara 10 za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT kwa kukukaribisha wewe wa kwanza, viongozi wote wa meza kuu, wageni waalikwa na wanajumuiya wenzangu kwa ujumla, kwa niaba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Daktari Alhad Musa Salum. Karibuni sana. Tanzania ni yetu. Amani kwanza. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hayo makofi hayatoshi. Hebu tupige makofi mengi mengi, na kina mama kama vigelegele vya kutosha pia. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kutumia nafasi hii sasa.